Jinsi Shetani anavyotumia usingizi wa kiroho. Hili mafundisho ni sehemu ya pili ya kanisa lilipolala. Tafadhali tafuta sehemu ya kwanza ili uelewe maana ya kulala kiroho na umakinike zaidi na hii ya pili. Sasa tujikumbushe njama ya Shetani dhidi ya kanisa na jinsi anavyopanga kwa makusudi kuporomoka kwa kiroho katika maisha ya mtu, familia, eneo na hata mataifa. Kwa msingi, elewa haya. Mungu ana mpango kwa mtu binafsi. Mungu ana mpango kwa familia. Mungu ana mpango kwa maeneo na kwa mataifa. Mungu Mwenyezi ana mpango wa kinabii kwa watu wote, wakiwemo wewe na mimi. Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema, nchi ni ya Bwana na yote yaliyomo ndani yake, dunia na wote wakaao ndani yake. Hii inamaanisha kwamba Mungu hawazi ufanisi wa kiroho kwa watu binafsi tu, bali pia kwa familia na mataifa. Hilo ni jambo lenye nguvu sana. Yeye ni Mungu wa mataifa, Mungu wa maeneo, Mungu wa vizazi, Mungu wa makabila. Lakini pia Shetani naye ana ajenda. Anataka kuingilia mpango wa Mungu kwa kufanya watu wasiishi kwenye kusudi la Mungu kwao. Silaha yake kuu ni udanganyifu. Eneo la nafsi ndilo lango la utawala. Roho yeyote, iwe ni Roho Mtakatifu au ya kishetani, ndiye atakayetawala maisha yako ukimpa nafasi ndani ya nafsi yako, mawazo yako, nia yako na hisia zako. Kuporomoka kwa kiroho sio jambo la bahati mbaya. Ni mfumo wa kishetani uliopangwa na hutokea kwa utulivu sana. Hadi siku moja mtu anaamka na kutambua kwamba moto wa Mungu ndani yake sasa limezimika. Tazama mazingira yako, kuporomoka rohoni kunaonekana. Watu waliokuwa wanawaka kwa ajili ya Mungu wamedhoofika. Makanisa yaliyokuwa yamejaa maombi na utakatifu yanapungua. Mataifa yaliyokuwa yanamheshimu Mungu sasa yanahalalisha maovu. Shetani hufanikisha vipi hili ajenda? Anajua kwamba watu wanapokuwa macho huwa na tahadhari. Kwa hiyo husubiri wakati wa usingizi wa kiroho, wakati wa kulegea kwa uangalifu wa kiroho, wakati wa kushuka kwa utambuzi wa kiroho, wakati madhabahu ya maombi imepoa. Hapo ndipo huingia kazini. Mbinu ya kwanza anayoitumia ni kuvuruga mtazamo wa kiroho. Hatakuzuia kuwa wa kiroho, atahakikisha tu kwamba hali yako ya kiroho ni ya juu juu tu. Kwa njia hii, nguvu zako kiroho huwa dhaifu, mamlaka yako haionekani rohoni, na uwezo wako kiroho haina matokeo ya baraka. Kufikia hapa, anaanzisha kukupa vitu vinavyokushughulisha ili upuuze Mungu. Anakufanya ulemewe na imani na kukupa maumivu na kero. Anasababisha ukose umoja kati yako na watu. Tamaa za mwili zinainuka. Malengo ya kibinafsi yanazidi. Burudani isiyo ya maana inakithiri. Unaanza kulinganisha watu vibaya. Na mizigo mingine mia kwa mia zinazoelekeza moyo wako mbali na Mungu. Anapiga vita mahali pako pasiri. Anapinga maisha yako ya maombi. Anaweka watu wawe wenye shughuli nyingi hadharani, lakini watupu faragani. Mbinu ya pili ni kero na maumivu ya moyo, kukasirika haraka. Biblia inasema katika Mathayo 24 kwamba katika siku za mwisho wengi watachukizwa na watawasaliti wenzao na kuwachukia.
Kero ni silaha ya kishetani inayowatenganisha watu na mafuta ya kiroho na ulinzi wa kiroho. Watu huchukizwa na Mungu, kanisa lao, walimu au walezi wao wa kiroho, neno la Mungu. Hata wanachukizwa wanaporekebishwa na safari yao yenyewe ya kiroho, na hatimaye shetani anawatenga na wengine. Mbinu ya tatu ni kuchoka na kulemewa. Kuporomoka kwa kiroho huongezeka pale ambapo watu wanachoka kumngoja Mungu, wanachoka kuomba wanapokosa kuona majibu ya haraka walivyotarajia. Wanachoka kuishi maisha matakatifu na yanayompendeza Mungu. Hivyo wanalegeza maoni yao kwa yale ya dunia. Wanaanza kusema maneno kama, Mungu ni wa upendo, anasamehea. Mungu anaelewa udhaifu wangu. Hakuna aliye mkamilifu. Angalau bado naenda kanisani, lakini mioyo yao imehama. Hivyo ndivyo moto wa roho huzidi kuzimika. Ndiyo maana Biblia inasema katika Walawi sura ya 6 mstari wa 12, moto ulio juu ya madhabahu lazima uendelee kuwaka lisisizimike. Kuna siri kubwa katika kutunza moto wa kiroho kwa muda mrefu. Kuporomoka kwa kiroho hakutokei ghafla, hutokea taratibu, kwa mpangilio, kimya kimya, hadi moto unazimika na utukufu wa Mungu unaondoka katika madhabahu. Basi tuombe ili Mungu atupe motisha mpya kiroho. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja mbele zako, Bwana mkuu wa mabwana, Mungu aliye juu ya wote, jina lako litukuzwe na ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tunaomba utusamehe dhambi zetu na utuongoze kwa njia ya kweli. Tunaomba utujalie faraja yako, tuweze kurudi na kukutafuta na kukuabudu kwa roho na kweli. Baba, usitutie kishawishini, na kwa adui mwovu utuopoe. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amina. Tafadhali jiunge nasi katika sehemu ya tatu ya mafundisho haya, jinsi Mungu anavyorejesha maisha ya kiroho. Mwisho, ikiwa haya mafundisho na sala yamekugusa na kubadilisha maisha yako, tafadhali andika amina kwenye sehemu ya maoni. Naomba utusaidie kujenga kituo hiki kwa kuwa mshiriki ili uzidi kupata mafundisho ya kiroho na maombi ya kubadilisha maisha yako ndani ya Kristo. Pia unaweza kusambaza mafundisho haya kwa marafiki na jamaa na kwa kupenda video zetu. Asante na Mungu akubariki.